Haelewi kama wao wanamjadili. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanasema tumuue, tumuue, tumuue. Kati ya changamoto kubwa inayowapata watu wanaotegemewa na maisha ya familia, lisema adui huwa anaachilia roho ya mauti ndani ya huyu mtu, na mauti imegawanyika, eh? Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mauti imegawanyika. Mauti imegawanyika. Kuna mauti inayoingia ndani ya mtu kwa lengo la kutoa mtu uhai, lakini kuna mauti inaweza kukaa ndani ya vitu alafu ikaleta uharibifu ndani ya vitu. Sasa angalia, wanasema tumuue. Kwa nini wasipange kitu kingine juu ya Yusufu? Wanataka kumuua, maanake hawataki kumuona kabisa Yusufu. Sasa angalia, kwa nini wanasema tumuue? Angalia kile kitabu cha Ayubu, ule mlango wa 28. Nataka tuiangalie hii roho ya mauti wanaposema tumuue. Ayubu 28 mstari wa 22 na 23. Ayubu 28 22 na 23. Tumefika eh? Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Sasa nisikize vizuri. Hao ndugu zake wanapomuona Yusufu anakuja kwa wao, kilichoingia ndani yao ni roho ya mauti na roho ya uharibifu. Hawa adui ameiona kesho ya Yusufu kwamba kesho ya Yusufu ni njema na kesho ya Yusufu ni nzuri. Kwa hiyo adui anachofanya ni kugeuza mioyo ya watu wa ndani, ya watu wa karibu na Yusufu, alafu wale watu wa karibu na Yusufu wanakuwa kinyume na Yusufu. Maanake ni mkakati mmojawapo adui aliyokuwa ameutengeneza kuua ile kesho ya Yusufu.